Kesi hiyo ya kupinga mkataba wa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam imetajwa leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya chini ya jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu, na ndipo upande wa mwanasheria mkuu wa serikali ukiongozwa na mawakili wasomi Mark Mulambo ukadai kuwa nyaraka za majibu ya hoja za kisheria kwa pande zote mbili zimekamilika na kusema kuwa mahakama inaweza kuanza kusikiliza kesi hiyo. Upande wa waleta maombi ukiongozwa na wakili msomi Boniface Mwabukusi akasema pamoja na nyaraka za kesi hiyo kukamilika, upande wa serikali katika majibu yake umeibua mapingamizi manne ya kisheria. Wakili Mwabukusi akasema kuwa katika utaratibu wa kisheria ni kawaida kuanza kusikiliza mapingamizi yaliyoweka kabla ya kwenda kwenye shauri la msingi. Mwabukusi akasema kwa kuzingatia aina ya shauri iliyopo na maslahi mapana jamii na mahakama kumekuwa na kutenda haki, anaiomba mahakama isikilize mapingamizi yaliyoweka na serikali na shauri la msingi kwa pamoja. Akijibu hoja hiyo, wakili wa serikali Mark Mulambo akasema kutokana na shauri ilivyo hamna pingamizi kwa mahakama kusikiliza mapingamizi hayo na shauri la msingi kwa pamoja. Wakili msomi Mark Mulambo akasema upande wa serikali uko tayari kuanza kusikiliza kesi hiyo kuanzia wiki ijayo, hoja ambayo pia ilikubaliwa na upande wa waleta maombi. Baada ya makubaliano ya pande zote mbili, mwenyekiti wa jopo la majaji watatu wanaosikiza kesi hiyo, jaji wa Mahakama Kuu kanda ya Mbeya, Mheshimiwa Dastan Ndunguru akailisha kesi hiyo mpaka siku ya Jumanne Julai 25, 2023 itakapoanza kusikilizwa mfululizo. Wakizungumza nje ya mahakama, wakili wa upande wa waleta maombi Boniface Mwabukusi na baadhi ya wananchi wamesema.
Sisi tumeridhika kwa sababu hofu ya Watanzania wengi ilikuwa wanasema mahakama itavutisha jambo hili kwa muda mrefu, na wote mmeona mahakama ilichofanya. Kitu cha kwanza, we are so impressed kwamba kwanza mahakama toka siku ya kwanza, niseme ukweli, shauri letu lilipokelewa kwa udharura na hatukupata changamoto yoyote ya kisheria au kiutawala ndani ya mahakama. Na mahakama imetueleza, ukiona mawakili, makubaliano yetu yalikuwa majibizano yetu tu yalikuwa yanafika mpaka mwezi wa 8 mwishoni. Mahakama imekataa, imesema haitaki majibizano ya maandishi kwa sababu inataka Watanzania waone kinachojiri mahakamani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu I'm so impressed kwamba naona kwamba kwanza ile ni hatua moja kubwa ambayo wote tutapata fursa ya kuona kinachozungumzika na hakitafichwa katika majibizano ya kitaalamu ya mawakili ambao wanaweza kuleta tashwishi kwa Watanzania, kwa sababu Watanzania wanataka waone, hata wasipoona kwa macho wapate updates ya nini kinaendelea. Wale wanaofika mahakamani wawawakilishe wale wasioweza kufika. Kwa hiyo kwa ile hali tu ya mahakama kulitoa shauri kule tulikokuwa tukienda mpaka mwezi wa 8 na kusema wanataka lianze Jumanne na lisikilizwe mfululizo na liishe haraka, ni jambo moja wapo ambalo linaonyesha kwanza mahakama iko serious na inaelewa konsani za kijamii, na jambo la pili kuonyesha kwamba mahakama inataka kulishughulikia jambo hili bila ubabaishaji na kulichelewesha. Kulikuwa na shauri lingine kama hili hili ambao sasa tulikuwa tukijiuliza tufanye consolidation au tufanye nini, kwa sababu limefunguliwa Dar es Salaam. Mahakama inaona nalo litachelewesha kwa sababu litahitaji majibu. Mahakama imesema inataka tuanze moja kwa moja kusikiliza mashauri haya, na ndio maana uone tofauti na utaratibu wa kawaida ambao ungeanza na mapingamizi ya awali yatolewe, huyu ajibu, huyu ajibu, yatolewe uamuzi. Mahakama inasema yote yaende sambamba, uamuzi ufanyike sambamba, ili haki itolewe kwa wakati na Watanzania waweze kujua nini ni hatima inayohusiana na malalamiko yao yanayohusiana na bandari. Kwa hiyo ukiniuliza kwa kila kilichojiri hapa, nitakwambia I'm optimistic kwamba hatuna sehemu yoyote ambayo tunaweza tukasema mahakama imekuwa kikwazo katika shauri hili. Kama kikwazo kitajitokeza, basi utokeze uzembe wetu mawakili kutokuwasilisha hoja zetu kwa wakati na kutokufanya yale yanayohitajika kufanya kwa mujibu wa kile tulichokubaliana. Sisi kwa upande wetu tumejiandaa. Tunaomba Mungu atupe uzima na afya. Tarehe 4 tukifika sisi tarehe 25 tukifika tutaifanya kazi inayotaka kufanywa na Watanzania wanayoisubiri bila hofu, bila uoga na kwa kiwango cha juu kabisa, kwa sababu lengo letu ni kuishawishi mahakama, kuionyesha kwamba kuna ukiukwaji wa sheria wa dhahiri na kuna ukiukwaji wa katiba wa dhahiri, na iga hii ni hatari kwa usalama wa taifa yetu na urithi wa rasilimali za Watanganyika. Hiyo ndio hoja yetu ya msingi.
Tunategemea kabisa kwamba mahakama itatenda haki kwa kuzuia Kile ambacho kinataka kufanyika na serikali, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba hatutaki tuache kiongozi wa serikali afanye maamuzi alafu baada ya kustafu aje akiri kwamba alishafanya maamuzi ya ajabu.
Ndugu zangu, sisi ni wanasheria, tumesomeshwa na kodi za wananchi. Panapotokea mgogoro wa kisheria, sisi wanasheria hatupaswi kukaa kimya na kuisaidia nchi. Nishukuru na niendelee kuwapongeza mawakili wetu wote wakiongozwa na kaka yangu Mwabukusi kwa ujasiri.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Ulingo TV, uwanja wa mapambano.